Aidha, nawasisitiza matumizi sahihi ya risiti za EFD kwa wauzaji kutoa risiti sahihi na wanunuzi kudai risiti. Lakini liko jambo limesemwa hapa na mwakilishi wa mkurugenzi mkuu, lakini nafikiri na meneja wa mkoa juu ya taasisi za umma. Nanyi napenda kuwasisitiza yafuatayo. Tuhakikishe tunakata kodi ya zuio ambao ni wajibu wetu kisheria. Hivyo muhakikishe kila kiongozi wa taasisi ya umma nafuatilia kama kodi hizi zimekatwa, lakini baada ya kukata tuhakikishe tunaziwasilisha Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa mujibu wa sheria. Lakini tuhakikishe kodi hizi zinawasilishwa kwa wakati. Lakini mimi na timu yangu niwahakikishie kuwa tutawapitia. Na hapa yuko mwakilishi wa katibu tawala. Tufuatilie taasisi za umma kama zimepeleka kodi hizi. Najua miaka fulani imepita, mwaka juzi, mwaka jana kulikuwa na shida, wengine wamekata wamebaki nayo wenyewe badala ya kupeleka TRA. Kwa hivyo tufuatilie, tuende na halmashauri zetu na taasisi nyingine ambazo zinafanya manunuzi na zitakiwa zikate hela hizo. Wakuu wa vyombo vya usalama kuendelea kushirikiana kwa karibu na TRA Tanzania pindi tunapohitaji kutoa ushirikiano huo. Lakini pia hakikisheni mnadai risiti za EFD kwa matumizi mnayotumia na mnawasilisha risiti za kodi kwa wakati ili kujizuia na adhabu zisizo za lazima.
Kuwa na changamoto ya baadhi ya wafanyabiashara kutokuwa na mwitikio wa matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti, yaani EFD. Baadhi ya wafanyabiashara kutokutoa risiti au kutoa risiti ambazo sio sahihi. Pia kuna mwitikio mdogo wa kudai risiti kwa wanunuzi wa huduma na bidhaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na changamoto hizi hapo juu, Mamlaka ya Mapato Tanzania Mkoa wa Dodoma tumejidhatiti kuendelea kutoa elimu kwa walipa kodi pamoja na ushirikishwaji wa walipa kodi katika kukabiliana na sehemu kubwa ya changamoto tajwa hapo juu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika maadhimisho ya siku hii ya shukrani kwa mlipa kodi, tunapenda kuwashukuru kwa dhati kabisa walipa kodi wetu na wadau wetu wengine wote kwa kushirikiana nasi kutuwezesha kufanikisha jukumu la ukusanyaji wa mapato kwa ufanisi mkubwa. Hivyo tuendelee na ushirikiano huu wa kulijenga taifa letu kwa pamoja.